Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile hadithi ya winga Bernard Morrison kutua Simba hatimaye imefika mwisho mara baada ya leo kutangazwa kuitumikia klabu hiyo ambao ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu unaokuja. Yanga ilitangaza kwamba Morrison ni mchezaji wao akiwa na mkataba wa miaka miwili, lakini mchana huu wa leo Simba imemtangaza star huyo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wakiweka picha yake huku akiwa amevalia uzi mwekundu wa klabu ya soka ya Simba na akionyesha kumwaga wino kwa bashasha kabisa. Mabishano hayo yamefika mwisho kwa kuelewa kuwa Morrison atakuwa timu gani katika msimu unaokuja, kama tetesi ambazo zilikuwepo tangu mwanzoni kwamba amesaini katika klabu ya soka ya Simba, lakini taarifa zote hizo zimethibitika siku ya leo Agosti 8. Uongozi wa Yanga hivi karibuni ulikaa kikao kizito na wachezaji wao na kiliamua kuacha baadhi ya nyota na wengine kuwabakisha akiwemo Morrison, wakisisitiza kwamba ni mchezaji wao. Afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli alikaririwa kwamba Morrison ni mchezaji wetu halali na hatujamwacha, kama anabisha akasaini timu yoyote. Katika kurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram hawajaandika mbwembwe nyingi, kilichoandikwa ni Morrison is red, kumaanisha kwamba mgana huyo sasa ni mwekundu wa Msimbazi. Mapema jana kigogo wa GSM Hersi Said alinukuliwa na gazeti la Mwanaspoti akisema wanasubiria Simba imtambulishe Morrison ili wawape fedha kwa kuwashusha daraja, kwani ni mali yao, na pia walifanya kosa kubwa kuzungumza naye na kumpa fedha akiwa ndani ya mkataba. Lakini pia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara mara baada ya kutangazwa kwa Bernard Morrison kwamba amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba, naye kwenye ukurasa wa Instagram akaanza mbwembwe zake kama ilivyokuwa ada yake. Manara naye saa chache mara baada ya Simba kumtambulisha Bernard Morrison kama mchezaji wao mpya, ofisa habari huyo wa Simba amefanya kituko kwa kuonesha namna gani alivyopagawa kwa winga huyo Mgana baada ya kuamua kumfunga kamba za viatu mchezaji wao kabla ya kuingia uwanjani. Mchana wa leo katika mitandao ya kijamii Simba walimtambulisha Morrison kama mchezaji wao na kuweka picha akionekana akisaini. Muda mchache mara baada ya picha hizo kusambaa za Bernard Morrison alionekana katika uwanja wa Taifa kwenye mechi ya hisani iliyozikutanisha timu ya Samatta pamoja na Ali Kiba zilizoundwa na nyota mbalimbali wa soka wa ndani na nje ya nchi. Wakati wachezaji wa timu zote wakiwa katika vyumba vya kubadilishia nguo, muda wa mapumziko ndio tukio hilo lilitokea. Morrison akiwa katika wachezaji wa akiba, Manara alishuka katika jukwaa kuu na kwenda kwenye eneo la kukimbilia na hapo ndipo alimfunga kamba za viatu. Wakati tukio hilo likitokea, mashabiki waliokuwa uwanjani walionekana kushangilia, haswa wale ambao walikaa upande wa kaskazini mwa uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo Morrison alikwenda kupasha misuli moto na hapo mashabiki walionekana kupiga shangwe la kumshangilia, na hata alipoingia uwanjani kukinukisha akipiga timu ya Samatta ambao mpaka sasa walikuwa nyuma kwa mabao 2-1. Lakini pia zaidi afisa habari huyo wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara aliweza kuandika kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba na bado wataendelea kuzifyatua hizo valvu, akiwataka madaktari waendelee kuweza kutoa huduma za kwanza kwa mashabiki wa Gongowazi ama Utopolo kama alivyozoea kuwaita watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia stories ni nyingi sana kuhusiana na Bernard Morrison na mimi niko hapa kuzisogeza zote. Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans nao wanaonekana kutokubali sakata hili la Morrison kujiunga na Simba, kwani muda mfupi mara baada ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club kutangaza kumsajili kiungo Bernard Morrison yani BM33, Yanga imeibuka na kujibu sakata hilo ikiwatuliza mashabiki na wanachama wao ambao wameonekana kutokubali kitendo hicho cha Morrison kusajiliwa Simba. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa Yanga imesema inafuatilia kwa ukaribu suala hilo na ukweli ni kwamba Morrison ana mkataba na klabu hiyo hadi mwaka 2022. Uongozi wa Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibuka kwa taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini, imesema taarifa hiyo ya Yanga iliyosainiwa leo Agosti 8 mwaka 2020 na kuongeza, Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi mwaka 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na Jumatatu shauri hilo litaendelea kusikilizwa. Hiyo ndo taarifa ya Yanga, lakini leo mchana klabu ya soka ya Simba ilishatangaza kumsajili winga huyo kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na uongozi wa Yanga hivi karibuni ulikaa kikao kizito na wachezaji na uliamua kuacha baadhi ya nyota na wengine kuwabakisha, akiwemo Bernard Morrison, wakisisitiza ni mchezaji wao halali ambaye ana mkataba mpaka mwaka 2022. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alikaririwa akisema Morrison ni mchezaji wetu halali, hatujamwacha, kama anabisha akasaini timu yoyote. Katika ukurasa wa Instagram wa kijamii, klabu ya soka ya Simba hawakuandika maneno mengi sana, bali waliandika Morrison is red, kumaanisha kwamba Morrison kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mapema jana kigogo wa GSM Engineer Hersi Said akihojiwa na kituo cha Wasafi FM aliweza kuweka wazi kwamba wanasubiria Simba imtambulishe Morrison ili wawape fedha na kuwashusha daraja, kwani ni mali yao, na pia walifanya kosa kubwa kuzungumza naye na kumpa fedha akiwa ndani na mkataba wa klabu ya soka ya Yanga. Morrison alisajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo na kuifungia mabao 4 katika ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwamo lile lililowalaza mapema mashabiki wa Yanga siku ya Machi 8 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo ule wa watani wa jadi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na Morrison. Taarifa ni nyingi sana, watu wengi wanatoa maoni yao, mashabiki wa Simba wengi wanampokea Morrison kwa mbwembwe na bashasha, wengi wakiingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram ya Bernard Morrison wakimfollow na kumpongeza kwa uamuzi wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia mashabiki wa Yanga wamekuwa kama hawaelewi, na ndio maana uongozi wa Yanga kwa watumie nafasi hiyo kuweza kutoa tamko lao, kwa sababu sakata la Morrison kama inavyoelezeka ilikuwemo kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, ambao wao walitakiwa walisema ama waliahidi kwamba sakata hili litamalizika siku ya Agosti 10 ambayo itakuwa ni Jumatatu ya wiki inayokuja, katika siku ya tarehe 10 ya Agosti mwaka 2020. Lakini kabla ya hapo siku hiyo Agosti kufika, Simba wamemtangaza mapema. Kwa hiyo pengine wamejihakikishia kwamba Morrison ni mchezaji ambaye ni huru mara baada ya kusaini mkataba ule wa miezi 6 na ambao ulimalizika mwezi Julai mwaka huu 2020. Kwa hiyo so far taarifa zote ambazo zitajiri tutaendelea kukusogezea hapa hapa kwenye channel ya kupendwa ya AS Azarsports. Na nafikiri sasa mashabiki ambao walikuwa hawaamini zile taarifa ambazo tulizisogeza mapema siku ya jana kwamba Bernard Morrison amesaini katika klabu ya soka ya Simba, nafikiri hivi sasa watakuwa wanathibitisha hilo, na ambao walitukana matusi basi watakuwa wanarudia ama wanameza yale matusi ambayo waliweza kuyatukana, kwani taarifa ambazo sisi tunakusogezea ni za uhakika na zimethibitishwa kutoka kwenye vyanzo ambavyo ni makini kabisa vya Azarsports. Nipe mawazo yako, nipe comment yako kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kuinyakua saini ya Bernard Morrison mara baada ya kuonekana bado kuna sakata linaendelea baina yake na klabu ya Yanga kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.